Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu haichukui elimu, intizaan yantazi'uhu minan nas, kuichukua elimu kama vile mtu anavong'oa jino. La, haichukui mara moja, kaamka hakuna elimu, haichukui hivyo Mwenyezi Mungu. Innama yantazi'u al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah anaifuta elimu, anaichukua mwenyewe kwa kuwaondoa wanachuoni. Hatta idha lam yatruk aliman, mpaka itafika pahali haachi Mwenyezi Mungu hata mwanachuoni mmoja. Lam yatruk aliman, wote ameshawachukua, hakuacha mwanachuoni mmoja. Ittakhadha nnasu ruusan juhalan, watu sasa watakwenda kwenye watu majahil, ruusan viongozi, yani wanachuoni, juhalan wajinga, kwa maana wasiosoma, wasiokuwa na elimu. Wawaulize baadhi ya masala ya elimu, fayusalun au yastaftunahum, wakitaka fatwa kutoka kwao, aftau bighairi ilm. Hao waliobaki sasa baada ya wanazuoni kuondoka kwa kufa, ndio watakaokuwa wanatamba kwa kutoa fatwa. Fadallu, watapotea wenyewe, wa adallu, na watapoteza watu.
Alafu beti kama hizo tunazozitaja kwamba zina shirki ndani yake, Waislamu hawajui maskini. Katika maulidi kuna shirki.
Ni nani aliyewapa hao watu kiwamu ya kufikia kutoa fatwa? Alfatwa masuliya, fatwa ni masulia.
Na itikadi potofu ni kwamba watu wanaitakidi wakati wanaposoma maulidi kwenye mlango wa 4 Mtume anakuja pale anahudhuria. Ndio maana usemwa waqad istuhsina alqiyamu inda dhikri maulidihi alsharif. Hakuna kitu kama hicho. Tena pale sharif, watu mzuku unapanda. Una lolote. Danganywa tu. Basi tena watu husimama kwamba mtume anakuja pale. Si shirki kama si, yani kwanza ni upumbavu. Mtume kashakufa hana habari sasa na nyio. Kama mnamsomea maulidi sijui mnafanya kitu gani kitu gani.
Hamuoni kwamba tunapotelewa? Hamuoni kwamba kila mmoja amekuwa mufti?
Kwa sababu jana amepata taarifa kuna watu wanakasirika sana, kumbe mimi nikisema baadhi ya mambo. Bwana mimi ndo nafurahi sana. Au sio? Si katika kipengele kuna kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah, au sio? Kwa ukinipenda kwa ajili ya Allah ni faida yako na faida kwangu mimi. Ama ukinichukia kwa ajili ya Allah, Allah anaangalia kwa nini unanichukia. Ikiwa unastahili kunichukia unapata thawabu wewe.
Leo vijana waliokwenda kusoma vitabu viwili au kurasa mbili wakaja hapa wakabadilisha na madhehebu ya watu wakakufurisha na wengine, ndio waliotoa fatwa, na sharti uwe Muislamu mzuri wafuate wao na fikra zao. Yuntazau alilm biqabdi alulama, hivi vigogo wala huvisikii. Mwenyezi Mungu awaafu na kuwarehemu wanachuoni wetu waliotangulia, wametuachia makubwa ambayo leo yanakuja kuvurugwa na watu ambao darasu waraka au warakatain, kisha wakaja wakawa ndo mamufti wakubwa katika miji. Na ingelikuwa wanafanya dawa ingekuwa haijambo, lakini kharabu albilad wa kafaru nnas, na pepo iko katika mifuko yao, yuwaziuna liman shaa wa ma shaa. Vitu vikubwa vinatokea katika ulimwengu kwa sababu ulama wanaondolewa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.